Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, nafahamu kila mmoja ana changamoto zake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amempa kama mtihani katika maisha haya ya ulimwengu, na hisia kila mmoja anazo, lakini nataka nikwambie jambo moja, huenda ikawa ni moja katika natija iliyokuwa nzuri ya maumivu yako kuwa yamesalimika, kwa sababu kila unayemwambia huenda asikusaidie, lakini akafahamu mitihani yako jinsi ilivyo, ikapelekea umma ukawa kila mmoja anajua udhaifu na mitihani iliyokuwa imekukuta. Ndiyo maana waja wema ambao waliotangulia wanasema, innal jaraha, hakika ya jeraha, idha khabataha, unapolificha jeraha siku zote linapokuwa limefichwa, shufiyat, linapona kwa haraka. Faktum jarahaka la tukhbiru biha ahadan, ficha jeraha lako, usimwambie kila mtu maumivu yako uliokuwa nayo, hisia zako kali katika moyo wako uliokuwa nayo, usipende kumhadithia kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukamwambia mtu asikusaidie, ukajikuta maumivu unayo aina mbili. Ndugu yangu katika imani, elekeza jeraha lako, maumivu yako, hisia zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye anasema wa in yamsasuka Allahu bidhurin fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Allah amekupa mtihani hakuna wa kuiondoa mitihani hiyo isipokuwa yeye peke yake. Hata mazuri yako ndugu yangu katika imani yafiche, kwa sababu tu katika ulimwengu ambao watu wanatofautiana. Ndio maana wanazuoni wakasema la taj'al tayyibatuka kitaban maftuha li ahad, yale mazuri yako uliokuwa nayo usiyafanye kuwa ni kitabu ambacho kila mmoja anayasoma mazuri yale. Fahunaka ashkhas, wako watu katika ulimwengu huu ndugu yangu katika imani, la yastahiquna an yaqra harfan wahida, wastahiki kabisa kusoma kitabu cha maisha yako hata herufi moja, kwa sababu roho za watu zinatofautiana. Wako ambao watapenda mazuri yako yaendelee yakuwe, Allah ayatilie baraka, na wako watu mazuri yako hawataki hata moja upige hatua mbele. Elekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni sababu ya kufaulu na kupiga hatua mbele. Wabillahi tawfiq.